Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo bana, Mwijaku ameamua kumchana makavu msanii Diamond Platnumz baada tu ya Zuchu kuweza kutuma barua yake ya kuhitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Mwijaku ameamua kumchana msanii Diamond na kumwambia kuwa anaogopa msanii Zuchu atakapoondoka katika record label ya WCB, basi mambo mengi sana yataweza kutokea ikiwepo kushuka kwa kipato kikubwa sana cha WCB Wasafi. Ukiangalia kwa karibu, Zuchu amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wao, lakini pia ukiangalia yeye ndio msanii wa kike pekee ambaye ameweza kuliteka soko la mziki kwa kiasi kikubwa kupitia record label ya WCB Wasafi. Miziki ya Zuchu ukipitia kwenye ukurasa wake wa YouTube utaweza kufahamu kuwa ndiye mwanamke ambaye anafanya vizuri na ana trend sana kupitia ukurasa wa YouTube, kwani miziki yake ambayo amekuwa akiitoa inakuwa inawakosha sana mashabiki zake, na hiyo yote ni kutokana na namna ambavyo anaimba, lakini pia mashairi ambayo amekuwa akiyatunga, basi mashabiki wanaonekana kufurahishwa sana na hayo mashairi. Sasa Mwijaku ametokea kuweza kumsema sana vibaya kwenye mitandao ya kijamii mwanakaka Diamond Platnumz baada tu ya Zuchu kuhitaji kuvunja mkataba. Ni kama vile amepigwa na butwaa hivi na hahitaji kabisa Zuchu kuweza kuondoka katika record label hiyo, na ndiyo maana Zuchu ameweza kupewa masharti magumu sana, ambao masharti hayo yataweza kumzuia kuondoka katika record label hiyo, lakini pia kuendelea kusalia kwa sababu ni masharti magumu sana. Sasa Mwijaku ameweza kumchana msanii Diamond na kumwambia kuwa anatakiwa kuweza kumwachia Zuchu kuondoka katika record label hiyo na yeye akaende kujitafuta kwenye mambo mengine, kwa sababu Zuchu tayari ni msanii mkubwa na hivyo basi ana uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki record label yake ambayo atakwenda kuifungua, kwa sababu Zuchu ana malengo makubwa ya kuweza kufungua record label yake, lakini pia anahitaji kuweza kuwasaidia wasanii wa kike wachanga ambao wanatoka au wanajikwamua kimziki. Yeye ni msanii ambaye anatamani sana hayo malengo kuweza kuyatimiza, na hivyo basi Mwijaku amemsema vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii msanii Diamond kuwa anaogopa Zuchu atakapoondoka katika record label hiyo ya WCB, basi anguko la WCB litakuwepo hapo, kwa sababu hakuna msanii mwingine ambaye anaingiza kipato kikubwa katika record label hiyo zaidi tu ya msanii Zuchu, ambapo akifuatiwa kidogo ni msanii Mbosso. Sasa Mwijaku amemcheka sana vikali kwenye mitandao ya kijamii, kwani yeye amekuwa akitamani sana msanii Diamond Platnumz aweze kuanguka. Sasa kwa sasa hivi anaona ni nafasi ya msanii Diamond kuachia Zuchu ili mradi tu aweze kuonesha ukubwa wake katika record label hiyo. Bila ya Zuchu record label ya WCB basi itakuwa ni record label ya kawaida sana, kwa sababu hakuna msanii mwingine ambaye anafanya vizuri kama msanii Zuchu. Ukiangalia wasanii wote wa record label ya WCB ni wanaume, na ukiangalia mziki wa watoto wa kiume haupendwi sana kama mziki wa watoto wa kike, na mara kadhaa Zuchu amekuwa akiwaburuza hata wanaume anapokuwa anaimba mziki wake na anauposti kwenye ukurasa wake wa YouTube. Lakini mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia msanii Diamond Platnumz anakuwa mgumu sana kuweza kuwaachia wasanii wake, sio kwa Zuchu tu bali hata kwa wasanii hawa wa kiume. Basi msanii Diamond anakuwa hatamani sana au hapendi wasanii hao waondoke katika record label ya WCB Wasafi, kwani mapato yanakuwa yanapungua kwa kiasi kikubwa, na mpaka uje uyaweke sawa mapato hayo basi inachukua muda kidogo, na ndio maana mpaka sasa hivi mkataba wa Zuchu au barua ya Zuchu haijaweza kujibiwa na uongozi mzima wa WCB. Bado wanafikiria, kwani Zuchu atakapoondoka katika record label ya WCB basi mambo mengi sana yatatokea, ikiwemo anguko kubwa la kiuchumi katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa Mwijaku ameweza kumcheka msanii Diamond na kumwambia kuwa anatakiwa kwa sasa hivi kuweza kukubaliana na matokeo, kwani Zuchu hawezi tena kukubali kurekodi kuwa chini ya record label ya WCB Wasafi, kwa sababu tayari Wamekwisha achana. Na ukiangalia wazi baada tu ya Zuchu kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii, basi ndiyo amechochea moto wake wa kuondoka katika record label hiyo, kwani alifunguka wazi na kusema kuwa jambo ambalo msanii Diamond ameweza kumfanyia hatamani hata kidogo kuweza kumuona kwenye macho yake, na hivyo basi atakapokuwa katika record label ya Wasafi basi watakuwa wanapishana mara kwa mara, na hilo ndo swala kubwa ambalo yeye hawezi kulihitaji, na ndiyo maana ameendelea kutilia mkazo mkataba wake aweze kujibiwa barua yake ya kuondoka katika record label hiyo ya Wasafi. Na Mwijaku ameinuka wazi kuweza kumtetea Zuchu kuwa Diamond ajibu barua yake na kumwachia aende akajitafute na yeye kama msanii ambaye tayari amekwisha toboa. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo Mwijaku ameweza kuliwasilisha siku ya leo, kwani msanii Diamond ataweza kupata anguko kubwa la kiuchumi baada tu ya Zuchu kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Hilo ni swala kubwa sana, lakini pia mashabiki wengi sana wameweza kucomment kuhusiana na swala hilo ambalo Mwijaku ameweza kuliwasilisha kwenye mitandao ya kijamii kupitia Crown FM, na kuzingatia wazi kuwa msanii Diamond anatakiwa kumwachia Zuchu, na mashabiki wengi sana wameonekana kumtetea Zuchu kwani amekuwa msanii bora sana ambaye kwa sasa hivi anaweza kwenda kujitegemea, na hivyo basi Diamond anatakiwa amwachilie. Comments zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mwijaku kuinuka kumtetea Zuchu kuwa Diamond aweze kumwachilia na asiendelee kumng'ang'ania na kumpatia masharti yake yote magumu. Mashabiki wanaonekana kumtetea Zuchu, lakini pia kutamani kuona Zuchu atakapokuwa nje ya record label ya WCB Wasafi ni kitu gani ambacho atakwenda kukifanya, kwa sababu alipokuwa chini ya record label ya WCB alikuwa akifanya mambo makubwa sana, ikiwemo muziki wake mzuri ambao amekuwa akiufanya, lakini pia ngoma zake zinazohiti na album zake nyingi ambazo amezitoa. Sasa mashabiki wengi wamekuwa wakitamani kuona ni nini ambacho Zuchu atakifanya atakapokuwa nje ya record label ya WCB Wasafi, na ndiyo maana mashabiki wengi wanamsapoti sana Zuchu. Na kuna moja ya shabiki ambaye aliweza kutufurahisha zaidi baada tu ya kusema angekuwa na pesa basi angeweza kumchangia Zuchu aweze kuondoka katika record label hiyo ya WCB, kwani faini yake ni bilioni 3, anatakiwa kuilipa hiyo bilioni 3 ili mradi mkataba wake na WCB uweze kuvunjika. Sasa kuna moja ya shabiki alionekana kuwa shabiki kindakindaki na msanii Zuchu na kufunguka kuwa angekuwa na pesa basi angeweza kumchangia Zuchu aweze kuachiliwa tu katika record label ya WCB Wasafi. Sasa ukiangalia mashabiki wengi wa Zuchu wameonekana kusapoti sana swala la Zuchu kuondoka katika record label ya WCB na kutamani kuona Zuchu atafanya nini akiwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Hiyo ni shauku ya mashabiki wengi sana ambao wanamsapoti Zuchu, lakini pia wanausapoti mziki wake mzima ambao amekuwa akiufanya mara kadhaa. Lakini Mwijaku ameinuka pia kumtetea Zuchu kwani amekuwa msanii bora sana hapa ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ambapo miziki yake mingi ambayo amekuwa akiifanya basi imempa mafanikio makubwa sana. Lakini pia tulishuhudia alipokea tuzo ya mziki mwanamke bora, yani mwanamuziki bora wa kike, ambapo TMA Tanzania Music Award tuzo hizo waliweza kuzitoa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.